Zaidi ya siku 100 tangu ateuliwe kuwa mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania almaarufu TANROADS, Rogatus Mativila amezungumza na Mwananchi Digital juu ya masuala tofauti kuhusu majukumu ya wakala huo na mustakabali wa miundombinu ya usafirishaji na usafiri nchini. Mativila aliyeteuliwa kuwa nafasi hiyo Julai 28 baada ya kifo cha alikuwa mtendaji mkuu wa TANROADS Patrick Mfugale kilichotokea Julai 2, ameeleza vipaumbele alivyonavyo ambavyo kadri muda unavyoenda atakuwa anavitekeleza kimoja baada ya kingine, na hivi ni baadhi ya vipaumbele hivyo alivyovitaja.
Vipaumbele vyangu baada ya kuja kuwa mtendaji mkuu wa TANROADS ni kuhakikisha kwamba barabara zetu, kwa sababu sisi tunashughulika na ujenzi wa barabara na sasa tumeongezewa na viwanja vya ndege tunajenga. Kwa hiyo barabara na viwanja vya ndege. Barabara inahusisha na madaraja, havitofautiani, yani haviwi separate, kwa sababu daraja haliwezi kukaa peke yake, linaungana na barabara. Kwa hiyo vyote hivyo nikisema barabara pamoja na madaraja. Kwa hiyo vipaumbele vyangu ni kuhakikisha kwamba barabara na viwanja vya ndege vinajengwa kwa ubora unaotakiwa kulingana na usanifu na miongozo. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunajitahidi kupunguza gharama kwa kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Mradi usipokamilika kwa wakati, gharama inaongezeka, inaongezeka gharama ya usimamizi na pengine hata gharama ya ujenzi zinaongezeka pia, kwa sababu inavyochelewa mkandarasi anaweza akasema kuna sababu zilizosababisha labda achelewe. Lakini kuhakikisha kwamba masuala ya fidia, wakati mwingine tumekuwa tukiwa na masuala ya fidia kwa wananchi ambao wanakuwa wanaguswa na miradi yetu, ambao wako kwenye barabara, barabara inakuwa imewafuata ile mpya, basi tunabidi tuwafidie. Kwa hiyo wakati mwingine kumekuwa namna ya process tunachelewa. Sasa ni kuhakikisha kwamba process zile tunaziweka vema ili tuweze kuwafidia mapema. Lakini pia vipaumbele vingine kuhakikisha kwamba kiutumishi, watumishi wanaofanya kazi TANROADS wanafanya kazi kwa weledi, wenye maadili, ambao hawajishughulishi na rushwa, ambao wanasimamia kazi hizi kwa utaratibu unaotakiwa, tukawa tunapata faida ya fedha tunazowekeza kwenye hiyo miradi. Na pia kuhakikisha kwamba hawa makandarasi na maconsultant ambao wanasimamia miradi yetu, makandarasi wanaojenga, maconsultant wanaosimamia miradi, wanasimamia miradi kulingana na vile viwango tunavyovitaka na bila kusababisha ongezeko la gharama. Hivyo ni vitu ambavyo vipo vitu vingi, lakini vitu vya msingi sana ni hivyo, na kuhakikisha kwamba network yetu ya barabara inaungana kulingana na mipango iliyopo ya kitaifa. Iko mipango, kuna ilani ya uchaguzi ya chama tawala, kuna mipango ya kitaifa, kuna ahadi za viongozi wa kitaifa ambazo zinakuwa zimetolewa kwa ajili ya kutekeleza miradi fulani kwa sababu ya umuhimu, hasa miradi ya barabara na viwanja vya ndege. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba hivyo vitu sisi kama watekelezaji tunavitekeleza kutokana na maelekezo ya mipango iliyopo nchini.
Pia amegusia fidia kwa watu wanaofuatwa na barabara na ana mpango gani kwa wale wanaovamia hifadhi za barabara ambao wamefungua kesi zilizodumu kwa muda mrefu.
Ukisema mtu aliye kwenye road reserve, maana yake hapo tayari huyo ana makosa. Road reserve maana yake tunaita kwa Kiswahili hifadhi ya barabara. Sasa hifadhi ya barabara, kama ambavyo unaweza kumiliki kiwanja cha nyumba, kiwanja chako, kile ni kiwanja cha kwako, na barabara nayo ni kama kiwanja ambacho kinamilikiwa na serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Sisi ni taasisi executive agency, kwa hiyo tunatekeleza, tuna execute kazi za Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo ile hifadhi ya barabara, sisi mojawapo ya kazi yetu ni kuilinda ile hifadhi ya barabara isivamiwe. Kwa hiyo ukishasema kuna mtu yuko kwenye hifadhi ya barabara, maana yake huyo ameingia mahala ambapo sio pake, ametrespass, ameingia kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Sasa kumekuwa na Ama uelewa mdogo wa kujua kwamba hii ni hifadhi ya barabara au sio hifadhi ya barabara. Lakini pia nafikiri na taratibu zingine kwenye mtambuka. Manake hivi vitu vinafanywa na watu tofauti tofauti. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi, wao wanapima viwanja labda kupitia kwenye mamlaka za halmashauri mbalimbali. Sasa inaweza ikatokea watu wamekuwa wakijenga tu kiholela bila kuwa na viwanja ambavyo vimepimwa. Kwa hiyo anaweza kaenda kajenga kwenye hifadhi ya barabara. Lakini na sisi kuhakikisha kwamba wananchi hawaingii kwenye hifadhi ya barabara na kuleta migogoro, tumekuwa tukiweka alama kwenye hizi barabara zetu ili watu wajue barabara inaishia wapi na anapojenga ajenge kuanzia wapi. Huwa tunaweka mawe fulani tunaita road reserve marker posts. Road reserve marker posts ya concrete. Kila tunapojenga barabara mpya tunahakikisha kwamba tunaweka alama ili waweze kuelewa kwamba okay, hii ni barabara. Lakini pia kuna tatizo ambalo linajitokeza katika hali ya kawaida ni kama vile nilivyosema, ukiwa na kiwanja chako, wewe una kiwanja chako kimeishia hapa hivi, unaweza kuanza kujenga ukuta kuanzia hapa hapa, huyu mwingine ana kiwanja kwenda hivi, na wewe kujenga ukuta wako kwenda hivi, hata ili paa lako litamwaga maji wapi? Lakini hivi vitu navyo tumekuwa tukisema kwamba hata kama barabara tumeweka jiwe linaishia hapa, basi mwananchi sogea ndani hata mita 2.5 au mita 3, hata gari yako utapaki wapi? Ukitaka kukaa nje upunge upepo utakaa wapi? Wewe umejenga kuanzia hapa. Sasa mara nyingi wakichukulia kwamba hii barabara mali ya serikali, lakini sema fikiria tu kama vile ni kiwanja cha mtu mwingine ambaye ungeweza kupambana naye pale kwamba oh, mimi hilo bati lisimwage kwangu. Usikae hapa na utapita hata wapi? Hata barabara ya kuingia unataka kupata barabara ya kuingia kwako. Kwa hiyo kuna kesi za namna hiyo utakuta tumeweka ndio hayo mawe, lakini kuna mwananchi anaanza kujenga kutoka pale pale kwenda hivi. Kwa hiyo tunajaribu tena tuendelee kuwaelimisha ili kuacha hizo shida zinazojitokeza, kupunguza matatizo.
Kitaalamu inaelezwa uhai wa barabara ya lami ni kati ya miaka 12 hadi 25, lakini hapa nchini tunashuhudia zikiharibika ndani ya muda mfupi tangu zikamilike. Je, hii inasababishwa na nini?
Sababu zinaweza zikawa ni nyingi kwenye suala la barabara kuharibika mapema. Mengine yanaanzia kuanzia usanifu, yani kwa Kiingereza nasema design. Wakati wa usanifu wa barabara unaangalia ni mzigo gani utapita juu ya ile barabara ambayo unataka ujenge, na ile barabara nayo huwa inaenda na viwango kulingana na uzito utakaopita. Unaweza kukuta kwa mfano barabara tu ya mtaani ambayo haliwezi kupita lori, huwezi ukajenga sawa sawa uimara sawa na barabara nyingine ambazo ni kubwa. Sasa wakati wa usanifu kuna matatizo ambayo yanaweza kujitokeza. Mtu anaweza kasanifu kwamba tumefanya study ya magari yanayopita kwenye barabara hii, wakakalkulate ikaonekana kwamba magari yatakayopita ni ya wastani huu, kwa hiyo na uimara wa barabara unatakiwa wa aina hii. Unajua kitu chochote imara ni gharama. Kwa hiyo huwezi ukawa unatengeneza kitu imara sana ambacho huhitaji kutumia. Shida hiyo ni sawa na wewe useme kiti cha kukalia hapo unatakiwa liwe concrete lenye manondo ya sana, wakati uzito wako ni wa kawaida tu, ambapo itakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunavyojenga zile barabara tunaangalia uzito utakaobeba. Lakini kuna vitu vingine ambavyo kibinadamu huwa pengine havijaonekana mbele huko vinaweza kuweje. Unaweza kukuta baada ya kujenga ile barabara ambayo hamkutegemea kwamba kuna magari yangepita, kuna watu wengine wanatafuta ruti wanaanza kuja kupita kwenye ile barabara, au hamkuweza kufikiria mbali kwamba, yani mmefikiria wote kwa, lakini hamkutegemea kama yatajitokeza wingi wa magari kuanza kupita ile barabara. Sasa hilo huwa linatokea, ingawaje katika huo usanifu au hizo analysis huwa inapigwa projection kwamba je, yanaweza katokea magari mapya yanayo diverge kutoka kwingine yakapita huku. Sasa hilo ni la kwanza. Wakati mwingine na pia kuna wakati mwingine mnasema sawa, hii barabara inatesa sana. Hii sasa traffic yake mna calculate labda nasema hii sasa ijengwe kwa kutegemea magari fulani, angalau iwe inapitika kwa lami. Kumbe magari mlio calculate yamekuwa ni machache, yanayokuja ni mengi zaidi, yanaharibu barabara. Lakini kuna ujenzi wenyewe. Wakati wa ujenzi kunaweza kawa na uzembe, ndio maana nasema tunahitaji usimamizi wa karibu. Kunaweza kawa na uzembe wa anayejenga mkandarasi.
Au kuna uzembe wa usimamizi. Kwa hiyo kunahitaji usimamizi wa karibu na yule mkandarasi kubanwa kuhakikisha kwamba anajenga kwa viwango. Kama ninavyosema, kwa nini hataki kujenga kwa viwango? Anaogopa gharama. Kitu chochote chenye kiwango kina gharama. Kwa hiyo anaweza akakwepa kununua, kuweka kifusi kinachokubalika kwa sababu kina gharama. Ukichimba udongo tu wa mfinyanzi hapo ni cheap. Sehemu kautafute mbali kule Lugoba ulete huku, kwanza kuusafirisha tu na nini ni kitu kingine.
Gharama mkubwa.
Kwa hiyo usipomsimamia anaweza akachukua vitu tu vya ovyo ovyo akaviweka pale, baadaye mkaona barabara imeharibika. Lakini kuna study tumezifanya pia, tukagundua pia hii habari ya kutokea matuta matuta ya kwenye barabara. Wakati mwingine tulivyofanya hiyo study na wenzetu wa South Africa, kuna kampuni moja ya kitaalamu ya kisayansi ya South Africa, ikaonekana kwamba pia hizi lami tunazozitumia ni zinatofautiana, yani kuna sehemu kuna joto, kuna sehemu kuna baridi sana, lakini sisi tunatumia tu lami aina moja. Tukasema inabidi kuwe zinasema performing grade nani asphalt, yani kuna sehemu hapa kuna joto sana au kuna baridi, kwa hiyo tuna mix ya hizo lami ambayo inaitwa performing nani superior performing pavements. Sasa tumefanya hiyo study na tumeshaanza kutengeneza, tumeshatengeneza manyo ambayo imeshafika inatumika, na kuna baadhi ya barabara ambazo tayari tunatumia hiyo lami. Kwa mfano hii barabara sasa kutoka Kimara hadi Kibaha imetumia hiyo lami ambayo ni superior performing pavements, au wakati mwingine inaita SMA.
Superior performing pavement. Hii za kawaida ni nini?
Hizi zingine huwa tunaziita ni Marshall mix. Marshall, yani kuna mtu ambaye alidesign hizo lami miaka hiyo alikuwa anaitwa Marshall, mtaalamu. Sasa alivyofanya hiyo katika kutest na kumix, ukitaka kuitest kuna namna ambavyo unavyoimix, kuna na testing zake ziko tofauti na hali halisi iliyoko kule site. Kule site anatembelea matairi anabonyeza hivi. Lakini huku kwingine ukitaka kucorrelate na hali au ile ya Marshall ilikuwa unagonga hivi na lichuma fulani kutafuta correlation na kule site. Sasa kwamba magari kule yatembei yakigonga kama lichuma. Kwa hiyo ni moja ya study ambazo zimefanyika kwamba okay, kama ina roll namna hii, gari ina roll, basi na hiyo kitu iwe correlated namna hiyo na test za maabara. Kwa hiyo hiyo lami mpaka tulivyoitumia sasa tunaona kwa kweli kwa sehemu kubwa haionyeshi hizo tunaza rutting ambazo amesema kwamba unatengeneza matuta.
Kumekuwa na matukio mengi ya ajali nchini. Je, kama TANROADS mnasaidia vipi kupunguza ajali hizi?
Suluhisho za hizi ajali sisi kwenye miundombinu tunahakikisha kwamba sisi tuna viwango, tuna miongozo mbalimbali. Kwa mfano tuna mwongozo unaitwa Road Design Geometric Manual ambayo umefanywa utathmini na tumetathmini ya kutosha na tulisaidiwa na wenzetu walioendelea huko Norway, ambayo hata inaonyesha hata size zile za matuta tunazoweka ziwe za aina gani, zile kona zile, na hizo huwa ziko kwenye engineering. Kama ni kona ya barabara inalala kiasi gani, iwe na radius kiasi gani, yani nusu kipenyo ile kwamba ile kona ile mtu asianguke. Kwa hiyo sisi tuna kwenye swala la miundombinu tunahakikisha kwamba miundombinu haisababishi ajali, na pale ambapo imekuwa ngumu kutokana na mazingira kuweza kumiti vile viwango, labda kwa sababu ya pengine milima au nini, bado tunaweka alama za kutosha. Unaweza kutoa labda Kitonga kama mle unaweza usipate labda mlima wa Kitonga hivi, au kupita hii barabara ya kutoka Dodoma kwenda Iringa, milima fulani inaitwa Nyang'olo, unaweza ukakuta kwamba labda unaweza usipate exactly visibility ya kiasi gani mtu aweze kumuona mwenzake. Kwa hiyo unaweka alama kila mahala kwa ajili ya usalama. Alama za kutoa taarifa. Hapa pana kona mbaya, hapa pana mteremko mbaya, usi overtake, hapa mawe yanaanguka yatakuangukia, nenda carefully na nini kitu. Sehemu wanazoishi watu unakuta huwa wanatakiwa kuvuka kwenye zile barabara, na wakati mwingine tunawekea na pundamilia, hizi alama za pundamilia kwa ajili ya kuvuka. Sasa kwa sababu ya behavior hizi sisi huwa tunaweka speed limit kwamba dereva aende taratibu kwenye maeneo haya ambayo yana watu, ili ikitokea mtu amevuka ghafla, basi ana uwezo wa kudhibiti gari yake kwa speed ile ambayo inaenda ya wastani. Mara nyingi tunapunguza mpaka 50, Maeneo mengine tunamuonesha kabisa kwamba mwisho wa 50 hapa. Hapa umeandika 50 kilomita. Kuna sehemu tunaweza kuta labda ile 50, wakati mwingine tunakata mistari miwili. Yaani kwamba mwisho wa ile 50 iliyokuwa na kulimiti ni hapa. Hapa you are free to go whatever speed. Wala umwandiki kwamba nenda 100 au nenda 200, atakavyoona uwezo wake wa kudhibiti gari. Maeneo yenye kuweza akasababisha kuajali, basi tunakuwa tunampunguzia hizo, tunamuonesha hizo speed limit kwamba hapa uende speed hii kwa sababu sisi tunajua vitu vilivyoko hapa, kuna watu na nini. Sasa kiacha tu hivi wananchi wakati mwingine ukiona wanagongwa gongwa, wewe tunabidi tuweke matuta. Watu wanagongwa sana, inabidi umlazimishe mtu kwa kuweka matuta. Unamwembarasi dereva na nani kwa tabu, lakini matuta nayo tunaenda kwa viwango kama nilivyosema, tuna ile road design geometric map.
Kwenye upande wa foleni mijini ni changamoto kubwa kwa watumiaji wa magari. TANROADS mnafanyaje kutatua changamoto hii? Hapa anajibu.
Kwa mfano kwenye majiji makubwa kama hapa Dar es Salaam, labda Mwanza, Arusha, Mbeya, kuna majiji makubwa labda Tanga na miji mingine mikubwa mikubwa. TANROADS tumekuwa tukijenga barabara ambazo au wakati mwingine tunakasimishwa tujenge kwa sababu labda tunaweza hiyo kutokana na uzoefu wa muda mrefu, hata kama sio za haziko chini ya mamlaka zetu, lakini tunakasimishwa kwamba tujenge. Kwa hiyo hizo barabara za pembeni pembeni za kusaidia kupunguza misongamano tumezijenga. Mfano hapa Dar es Salaam tumejenga hata zingine kama pale unaweza kutoka hapa sema Kimara Msewe, unaweza au unaingilia, mtu anaweza kaingilia kwa chuo kikuu akaenda naye mpaka toka somewhere pale panaitwa Baruti. Unaweza ukafika pale wanaita Korogwe, ukaingia, kuna barabara inaingia huko Kimara ile inakuja mpaka inatokeza huku, inakuja inatokeza External. Hizo barabara unaweza kuna ile Wazo kutoka Wazo hili ile inakuja mpaka Goba, Goba hadi Mbezi mwisho, na pale Goba inaenda tena inakuja huku Mbezi au huku Mbezi ya beach. Hizo zote tumekuwa tukizijenga sisi, na zingine ambazo nyingi tu, kwa mfano ya Kinyerezi mpaka Mbezi, unatoka kwa Kinyerezi. Hizo zote ni za kwa ajili ya kupunguza msongamano. Ziko nyingine ambazo ziko tu kwenye mipango pale, unaweza kutoka labda Kibamba ile mpaka kwenda Bunju huko. Kuna nyingine inaweza kutoka pale Mbezi kwa Yusufu ikaenda mpaka Msakuzi kuelekea huko mpaka katokeze Bunju. Ni barabara tu nyingi nyingi kujaribu kupunguza misongamano, ikiwemo huku kujenga kama unaona humu kwenye hizi nani hizi flyover za Dar es Salaam, kwa mfano hiyo Kijazi interchange, kuna Mfugale flyover na zingine zinajengwa sasa hivi kwenye miradi ya BRT. Hata BRT zenyewe lengo lake ni kupunguza msongamano. Utaona pale kuna pale Chang'ombe inajengwa, pale TIA inajengwa nani flyover. Kwa hiyo ni katika hivyo vyote na tuna mipango ya hizi intersections zingine ziko kama 8, Magomeni hapo, Morocco, Mwenge, kule Tabata, ziko nyingi intersections hizo zote nataka nazo zije zijengwe ili kuwe na separated intersection, kwa maana kwamba gari nyingine ipite chini nyingine juu.
Na je, adhabu zikoje kwa watu wanaoharibu hifadhi na alama za barabara?
Tukishagundua kwamba kuna alama ya barabarani ambayo imegongwa, sio alama tu ya barabarani, hata zile furniture zingine za barabarani ambazo ni muhimu kwa usalama wa barabarani. Kwa mfano kuna maeneo unaweza kukuta yamewekwa tunaita guide rails. Unaweza kukuta labda barabara mlijaza sana ikanyanyuka sana kutokana na hapa palikuwa na bonde. Sasa huku kuna gema kubwa, pembeni huku mnaweka guide rail, kwa maana kwamba hata mtu awe anaona mwisho wa barabara ni wapi. Lakini ile nayo gari likaja likagonga likaiondoa. Sasa maana pale ni riski ya usalama tena, inabidi ile muirudishie haraka, pamoja na hizi alama zingine. Lakini pia hawa ambao wanaharibu hii miundombinu ambao ni kwa uzembe tu kama tulivyosema behavior za kidereva, basi huwa wanatakiwa kulipa hiyo miundombinu. Unawapigia hesabu, na kama amegonga unampigia hesabu analipa. Sheria yetu ya barabara inataka hivyo, na sisi tunaitekeleza sheria pamoja na kanuni zake. Na shida nyingine ambayo imekuwa ikitupa shida kwenye hizi alama za barabarani ni kwamba ina vyuma ambavyo inaonekana ni mali kwa baadhi ya wananchi.
Anakuta kuna bomba limekaa la chuma, anaenda nalikata pale chini na kibati kile anachukua, anaenda sio anatengenezea geti au anatengenezea kitu anachotaka, kama anatengeneza kisu au mkuki, anaenda anakata. Sasa hata tunakuja na utaratibu sasa tuweke zege ambayo is not good power, haina kuna sehemu nyingine tunajaribu kuweka mazege ingawaje yanakuwa hayavutii. Lakini kuna baadhi ya sehemu bado anaitafuta nondo iliyomo mle ndani, anavunja atoe nondo. Kwa hiyo swala la kurudishia tunaendelea kurudishia, lakini tunaangalia namna nyingine ambayo haitakuwa inawavutia watu kuiba, akute tu ni dude lisilopendeza na achana nalo. Teknolojia tunaendelea kuzitafuta tuweze kama kuweka materials ambazo watakuwa hawapendi ambazo hawezi kuziiba.
Ni nini wito wake kwa watumiaji wa barabara?
Wito wangu kwa watumiaji barabara kwamba barabara ni miundombinu ya usafiri ambayo ipo kwa ajili ya sisi wenyewe ambao ndio tunatumia. Sasa kitu chochote kiwe cha kwako au cha umma, unatakiwa ukitunze ili kikufae, kwa sababu barabara inakufaa pamoja na kwamba ni ya umma, lakini wewe ukiwa peke yako individual inakufaa, unaiona kwamba hii barabara nafika mahala ninapotaka kwa wakati, tena kwa raha, bila kudunda dunda kwenye mashimo. Sasa hii barabara ambayo ni ya gharama sana, basi itunzwe kwa kuhakikisha kwamba hata wewe ukiwa kwenye gari, sio umekunywa maji unarusha makopo nje ya kwenye nje huko barabarani, yale makopo baadaye yanakusanyika, yanaenda yanakaa kwenye mifereji ya maji ya mvua, baadaye yanaziba kwenye makalavati, maji yanatokeza juu, yanaharibu barabara, barabara inaloana, inaanza kutengeneza mashimo na miundombinu mingine kama hiyo, alama za barabarani, watumiaji barabara wapo, wananchi watembea kwa mguu, wote hao wanatumia barabara pia, wanaotembea wanatumia vyombo vya moto, wote wanatumia barabara. Kwa hiyo zile alama za barabarani pia zisiibwe, zinatusaidia. Wewe unayetembea kwa mguu unasema kwani mimi inanihusu nini? Kumbe ndio inakuhusu, kwa sababu utatogongwa na gari kwa yule kuona hakuna hiyo alama ya barabarani inayomuelekeza nini cha kufanya katika barabara ile. Kwa hiyo tutunze miundombinu ya barabara ili itufae.